Kukua kwa mpira wetu. Ukiangalia Yanga kwenye haya mashindano anakuja ni kama underdog, lakini kwa kupitia ile fiziki ya Simba anaweza akatumia udhaifu wa adui kumpiga adui mwingine. Ukiangalia kwenye haya mashindano Yanga sasa hivi anaburuza mkia, ana alama 2 kwenye mechi 3, maana yake amepoteza zaidi ya pointi 9. Football inaweza isianze vile ambavyo unataka, ila inategemea unamalizaje. Natamani kumuona Yanga anamaliza akiwa imara, natamani kumuona Yanga anamaliza akiwa bora. Mimi kwa upande wangu leo nimekuja kama mzalendo. Nipo tayari kufa pamoja na Yanga, niko tayari leo kuwashangilia Yanga. Ile fujo ambayo tulikuwa tumeitumia jana kumuua Wydad ndio ile ile tutumie leo kumuua Medeama. Kwa
Kumbe leo umekuja kiuzalendo zaidi.
leo nimekuja kiuzalendo, nimekuja kumsapoti mtani wangu hapa ili kusudi
Shetani, unayasikia?
Nashukuru sana mtani wangu, lakini mimi jana nimekuja hapa sikuja kumsapoti Simba alivyofunga, nimeumia mpaka nimemeza Panado, mpaka maisha yangu ya afya sasa hivi sio mazuri, kisa Simba kushinda. Ila nataka niongee ukweli, fununu zilizotoka za chini na Wydad alivyokuja hapa, alienda kucheza mpira wa urafiki na Biashara ambaye imeshuka ligi, kumbe Biashara kamfunga Wydad, alafu ameposti kwamba Wydad ni timu.
Ndio. Hizo taarifa za wapi shetani?
Mimi si ndio tunafuatilia ndugu mwandishi wa habari. Kwa hiyo na maana kwamba Biashara kamfunga Wydad. Kwa hiyo Wydad ni timu iliyoshuka daraja.
Biashara hii
Kwa hiyo Simba kumbe ni timu mbovu, nani Wydad ni timu mbovu ambayo imeisha. Kwa hiyo Simba asijivunie kwamba nimemfuga Wydad, asangalie ile jina la juu lile aliyochukua ubingwa mwaka juzi.
anasema bingwa nafasi ya pili ule Afrika bwana.
Yaani ndio, lakini ni ya kule. Kumbe Simba nani ya Wydad sasa hivi hamna chochote.
Hamna shughuli.
Ila nilikuwa nataka niseme utaratibu ambao umefanya JSM ni mzuri sana wa kuingia. Sasa washabiki wa Simba kwa siku moja kununua jezi ya Yanga ukaivaa ukaangalia mpira wa dunia, pasi zilizoenda shule, eti kisa oh sio nitaonekana nini? Achieni utoto. Mimi nilikuwa nataka nimwambie JSM.
Wamesema wao hawawezi kuingia bure, wao wanatumia pesa.
Hayo ni maneno, ndio maana tiketi iliyotoka kwa Bill Gates duniani ni tajiri wa kwanza, wa pili ni JSM, na Bill Gates anamzidi 100,000 tu. Wala JSM yeye ataiweka wapi? Sana kata tiketi ya nini? Anataka hela za nini? Yeye anasema ingieni bure, yeye anaingiza matilioni na mabilioni na madulioni huku. Huku shida yetu anatufurahisha wananchi. Ndio maana JSM kudhamini hii timu, shida yake sio kuingiza hela, kufurahisha roho yake, stare yake ni mpira, na mimi stare yake ni mpira.
Anasema ununue jezi ya Yanga japo kwa siku moja tu na wewe uingie ndani ukaangalie chama lao.
uhalisia wa nyuki haupotei, au nyuki hawezi kuacha uhalisia wake wa kung'ata. Unajua nyuki hata kama ametoa ule mwiba wake akikutoa kwenye paji la uso ni lazima upige, unaamini kwamba bado ana ule mwiba, bado ana ile sumu ya nyuki. Uhalisia wa William Simba hauwezi kubadilika hata itokee vita ya pili ya dunia. Hata niwekewe panga shingoni niambiwe vaa jezi ya GSM, hapana.
Haiwezekani.
Leo nakata tiketi ya VIP, nitazuiliwa pale getini, wanibague pale getini kwamba una tiketi lakini uingii. Lakini kuvaa jezi ya Yanga, mimi kuvaa jezi ya Yanga labda nizuie, nikulizuia jua na ungo.
Kwa hiyo wewe hii suala la kuingia bure ndugu zako wewe ukasema hapana kabisa, hela ninayo, si ndio?
Yaani mimi kama mwanamichezo, mimi kwa mfano timu yangu inacheza, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipato nilichokuwa nacho, hata ingekuwa mechi 100,000 ningeweza kuja kumwangalia Simba. Siwezi nikakaa nyumbani kumuona Simba anaenda hatua ya nusu finali. Siwezi kukaa nyumbani nije niache kumuona Onana. Siwezi.
Shetani jana wamesemaje? Sasa hivi Onana wao kaamka, wasimfananishe tena na Azizi wenu.
Hayo ni maneno ya watu wa Simba. Onana yani ndo kapambana, kaonesha chenga, na mpira wa jana ulikuwa ni mpira wa bahati mbaya. Onana kacheza na kikosi kilichoshuka ligi. Unavyomuongelea Aziz Ki, ongelea wale wapiga mpira wastaafu wakina Ronaldo Dreamer, sio Dreamer, wakina Gaucho ndo Aziz Ki. Lakini ukimwongelea Onana, ongelea nani huyu hapo wa Mtibwa, huyu striker wa Mtibwa.
Nani?
Huyu wa Mtibwa.
Laza Kichasambi, Laza Kichasambi.
Huyu. Sasa Onana, so ngoja kwanza tumuongelee kweli Onana.
Yuko Simba, yuko Simba.
Wapi?
Yuko Simba, Laza Kichasambi.
Tayari.
Moyo Simba, miguu Mtibwa.
Mwandishi wa habari, tukiangalia kikosi cha Simba, Miquissone ana kilo 400. Tukimwangalia nani huyu hapa Saido ana miaka 40. Kwa hiyo Simba wasijivunie, wote ni wazee, mdogo pale ni huyu Kibu Denis peke yake.
Mkude. Jonas Mkude. Jonas Mkude.
Mimi nilikuwa nawaambieni uongozi wa Yanga, ili uje uende klabu bingwa nabidi kikosi chote kibomolewe, wasajili kipe. Wakikangania na hiki hiki, mzunguko unaokuja na wapiga chuma ngapi? 10. Simba sasa hivi hata Kandondo Cup wanamfunga mtaani. Huo ni ukweli na ni ukweli. Simba sasa hivi, Simba ya zamani ndio ilikuwa Simba ya Kagere, ya Uchebe. Simba sasa hivi imeisha.
Sasa hivi ya Benchika.
Simba Benchika.
Hii ya Benchika.
Dada namuongelea Benchika. Benchika mimi namuongelea, naongea ukweli. Benchika ni kocha mzuri, yuko vizuri, lakini naye atafukuzwa kwa ajili ya kikosi anayokutana nacho, atakifundisha ni kibovu. Sasa wewe ni mwalimu, una akili, unaenda kufundisha wanafunzi hawana akili, utaonekana wewe hujui kufundisha. Kikosi cha Simba ni kibovu, lakini kocha mzuri. Hadi yule aliyofukuzwa alikuwa ni mzuri. Sio kama umenielewa hapo?
Lakini wanasema tayari, yani kama mwalimu kaja kuamsha vile vitu ambavyo wachezaji walikuwa hawajaamshwa.
Hii mechi ya Simba ya kushinda jana sio Benchika, ni maneno ya washabiki wa Simba kulalamika, kujiua tu uwanjani, wakaamua tu kukabakaba, wakazuia ukuta, wakapata magoli haya mawili. Na mimi naongea ukweli, jina la mama Onana tunalitafuta.
Ndio.
Kwa nini?
Jina?
Kwa nini?
Narudia tena, jina la mama yake Onana, benchi la ufundi tunalitafuta.
Kwa nini? Kwa nini?
Sitaki kuongea mengi, mimi nimeishia hapo.
Kwa nini? Kwa nini?
Wewe mwana Yanga, mbona sijakuelewa hapa?
Kwa nini?
Narudia tena, Onana zikaibuka. Mchezaji wa Simba akiwa mzuri, tunaona anafanya vizuri. Sisi tunaanza kuhangaika nje ya uwanja. Sasa hivi tunapambana tutafute jina la mama yake Onana na jina la kipa huyu, tutalitafuta mpaka tutalipata.
Benchika.
Huyu kocha anaweka kaka kipa aka kadogo aka tunatafuta jina la mama yake.
Ayubu.
Na hapa Onana kama atakuwa mzuri, kama Onana ataendelea kupiga pira, Onana nakupa onyo.
Ndio.
Onana tukicheza Simba na Yanga, hata ukiona goli hili hapa, piga pembeni kunusuru maisha yako. Usifunge Yanga Onana, ukifunga kaniumiza. Kichocho kukuta.
Kumbe Onana alivyoamka na Ayubu nyinyi mnaumia.
Tunaumia Simba, sisi Yanga hatutaki kuona Simba watu wanakuwa wazuri, hatutaki kabisa. Tunataka kuona Simba wote wanakuwa viporo viporo tu, wanakuwa ovyo ovyo. Sisi ndio raha yetu, waraini waraini tu.
Walaini walaini.
Lakini da Yanga Afrika tu. Tunataka mchezaji wote kama Ronaldo ishibe, iwe mizuri, pige magoli. Hiyo ndio Yanga.
Weka ahadi leo. Hili hapa ni begi la udaktari. Leo nimekuja na ganzi. Kwa kila atakachokisema, akisema jicho na mchoma ganzi na mtoa jicho. Weka ahadi leo, mechi ya leo.
Hadi ya nini? Alisema mumtoboe vidole, naona kaomba msamaha.
Ila ndugu mwandishi wa habari, nataka niongee ukweli.
Tulimng'oa meno, tulimng'oa jino moja. Ndio.
Washabiki wa Simba wamenipata nyumbani Mabibo, wanataka kunichoma kweli macho. Ni kweli niongee hadi. Naombeni msamee serikali, nashukuru masungusungu.
Piga magoti. Unaombeje msamaha umesimama?
Nashukuru sana, ni Midara Mbagara.
Piga magoti.
Ila nataka niseme ukweli. Sitarudia tena kutoa ahadi kama hizo. Watanitoa kweli macho, wakinitoa macho, mke wangu nitamuona na nini? Barabara nitaiona na nini? Hela nitahesabu na nini?
Sawa, sasa na wewe upunguze ndugu yangu.
Unajua wale watu tunapokwenda wanatuaminisha 100% kwamba Simba atafungwa.
Unaendaga wapi?
Yanga kwanza leo mimi siendi na tunahama sasa hivi.
Unaendaga wapi? Unaendaga wapi wewe?
Sawa, leo unajiona ukitoka na furaha kiasi gani? Jana hapa mwenzio amemtandika kichapo cha magoli 2-0 mpinzani wake Mwarabu Wydad Casablanca. Namna gani ambavyo leo Medeama ataondoka hapa katika dimba la nyumbani?
Medeama anashambulia lakini ukuta hana. Medeama anampiga chuma hizi tatu. Medeama sipomfunga chuma tatu, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue msumari wanipige wa meno, waning'oe meno mawili.
Ndio. Weka ahadi. Sawa.
Na serikali yasingilie na mama yangu asingilie na ndugu asingilie.
Umesema hapa sasa hivi umeomba msamaha.
Uweke ahadi.
Hii hapa ya leo, ya jana si wametegua. Hii na uhakika mimi mechi tunajicheza sisi.
Tatu leo.
Tatu hizi, tatu Aziz Ki, Aucho, Diarra atapiga mpaka kwenye goli. Biashara
Hamna kumwambia msamaha.
Bwana, mla kumwombea msamaha. Mimi leo naomba Medeama apigwe kichapo cha kizalendo.
Wewe unajua hii ni nini dada hii? Unafikiri ni nini?
Si vitafunio.
Hizo vitafunio, hii ndio vitu vyenyewe hivi. Sisi ndio Yanga mandazi.
Maandazi.
Hivi ndio ndunguze. Unafikiri ni nini? Hizi ndio vyenyewe.